Na moja kwa moja naanza kwa kuliangalia gazeti la Habari Leo ambapo ukurasa wa kwanza linasema wataka uspika sasa wafikie 21, wamo Masaburi Ndugai Mlaki, mtoto wa rais mstaafu Mwinyi, pia yumo naibu mwanasheria mkuu na mbunge wa Chato. Habari nyingine inasema maduka ya dawa karibu na hospitali kuondolewa, serikali kuanzisha maduka yale ndani ya hospitali. Habari hii inasema serikali imesema ipo katika hatua za mwisho kuanzisha maduka ya dawa katika hospitali zake zisizokuwa nayo na kuweka maduka mapya ya bohari kuu ya dawa, hatua itakayohakikisha dawa zinapatikana katika hospitali hizo. Aidha, imesema ili kufanikisha hilo inafanya mazungumzo na wamiliki binafsi wa maduka ya dawa yaliyo nje ya hospitali zote za serikali ili yahamishwe kuondoa mgongano wa kimaslahi na badala yake baada ya kubaini maduka mengi ni ya watumishi wa afya. Na pia kuna habari inasema bunge la 11 kuanza leo kwa usajili. Wakati wabunge wateule wakianza kujisajili leo tayari kwa vikao muhimu vya kwanza vya bunge la 11 wiki ijayo, ikiwamo kumchagua spika na waziri mkuu. Serikali ya mkoa wa Dodoma imesema imejipanga vyema kupokea ugeni huo na kuhudumia, huku ikisisitiza kuwa amri iliyowekwa ya kuzuia mikutano ya hadhara na maandamano iko pale pale. Habari nyingine ambayo inatokea ukurasa wa kwanza ni ile inayosema wataka uspika sasa wafikie 21. Idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uspika na unaibu spika katika bunge la 11 linalotarajiwa kuanza wiki ijayo inazidi kuongezeka, ambapo hadi sasa waliochukua fomu wanachama takriban 21. Ni katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika wanachama CCM wautolea udenda uspika, posho safari za vigogo Ulaya zingefanya haya, ni zile zilizofyekwa na Magufuli ambazo zinaweza kutumika kwa shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi kama ifuatavyo: huduma ya vijiji vya maji safi, huduma ya madawati ya shule za msingi, maabara za sekondari, mikopo elimu ya juu, mashine, vipimo CT scan, zahanati kila kijiji, huduma ya magari ya wagonjwa, bidhaa daladala Toyota Coaster na bodaboda aina ya Boxer. CCM yakomba viti maalum udiwani ni habari ambayo pia inapatikana ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na nikikusomea habari ambayo imetokea ukurasa wa kwanza inayosema posho safari za vigogo Ulaya zingefanya haya ni zile zilizofyekwa na Magufuli. Amri ya Rais Dr. John Magufuli kufuta safari holela za nje ya nchi kwa mawaziri, makatibu wakuu na wakuu wengine wa mashirika na taasisi za umma umeokoa wastani wa shilingi bilioni 42.45 ambazo zinaweza kutumika kwa shughuli nyingine za maendeleo zikiwamo kuchimba maelfu ya visima vya maji safi na pia kununulia madawati. Habari nyingine nasema wafanyakazi Urafiki wa goma. Wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki cha jijini Dar es Salaam wamegoma kufanya kazi kwa madai ya kucheleweshewa madai yao mbalimbali ikiwemo nyongeza ya mishahara mipya na malimbikizo ya madeni hayo tangu mwaka 2007. Wanaodaiwa kuvamia stakishari polisi wapandishwa kizimbani. Watu 10 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kukabiliwa na mashtaka 7 ikiwamo ya mauaji na uporaji wa silaha katika kituo cha polisi Stakishari. China kununua muhogo wa Tanzania tani milioni 2. Wizara ya Viwanda na Biashara imewataka Watanzania kulima kwa wingi zao la muhogo, kwani Tanzania imepata fursa ya kuuza unga wa muhogo uliosindikwa nchini China tani milioni 2. Habari nyingine inasema wanazuoni waishauri serikali mafuta gesi. Wanazuoni nchini wameitaka serikali kuzingatia uwekezaji wa ubia katika rasilimali ya gesi na mafuta ili kutoa fursa kwa wawekezaji wa ndani kushiriki uwekezaji huo na kukuza uchumi wa taifa. Ni katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Muhimbili yaanza kutekeleza agizo la Dr. Magufuli. Ndugai Mwinyi Masaburi wajitosa kuwania uspika. Pia yumo mrithi wa Rais Magufuli Profesa Mahalu ajitoa. CCM yazoa viti maalum 1021 vya udiwani. Na pia habari nyingine nasema halmashauri Hai yasimamisha watumishi wa nne. Halmashauri Hai yasimamisha watumishi wa nne. Ni habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti hili ambapo inasema halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro imeanza kutekeleza Magufuli ya hapa kazi tu baada ya kuwasimamisha kazi watumishi wake wa nne. Habari nyingine nasema wataka majangili wa tembo wasionewe huruma.
Serikali imetakiwa kuwakamata wafanyabiashara wadogo na wakubwa bila kujali wadhifa wao wanaofanya vitendo vya ujangili dhidi ya tembo. Na pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema CWT yadai serikali mamilioni. Chama cha walimu mkoa wa Kilimanjaro kimesema kinadai serikali jumla ya shilingi milioni 962,642,640 ambazo zinatokana na madai ya mishahara, malimbikizo ya uhamisho pamoja na madai mengine. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania limeandika Makinda au kimbia uspika, aingia mitini dakika za mwisho licha ya kampeni, mpambano mkali kwa sita Nchimbi Ndugai. Na pia kuna habari inasema kufutwa uchaguzi Zanzibar kala moto. Uamuzi wa serikali wa kutoa tamko la kufuta kwa uchaguzi Zanzibar umezua maswali kwa wananchi, huku rais wa chama cha wanasheria Zanzibar Awadhi Ali Saidi akisema suala hilo ni la aibu kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema Dr. Kijo Bisimba afanyiwa upasuaji. Mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba amefanyiwa upasuaji wa mguu wa kushoto. Upasuaji huo umefanyika katika taasisi ya tiba ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI. Na pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema Makinda ukimbia uspika, ni habari ambayo inatokea ukurasa wa kwanza. Vita ya kuwania uspika wa bunge imepamba moto huku spika anayemaliza muda wake Anne Makinda akishindwa kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi hiyo tofauti na ilivyotarajiwa. Ni katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lina habari inasema mgombea ubunge CUF Mbagala apinga matokeo kortini, mbunge bunge lijalo ni balaa Ndugai, naye ajitosa kuwania uspika, atamba kuwa na uzoefu. Profesa Mahalu apoteza sifa, ashindwa kurudisha fomu. Udiwani viti maalum CCM 1021, Chadema 280, CUF 79, ACT viti 6, NCCR viti 6. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari katika ukurasa wa 3 inasema walimu Kilimanjaro wadai serikali milioni 962.6, na pia kuna habari nyingine inasema TFDA watoa elimu madhara ya vipodozi feki. Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kanda ya nyanda za juu kusini imeanza mkakati wa kupanua uelewa kuhusu madhara ya vipodozi vyenye viambata vya sumu kwa wanafunzi wa shule za msingi pamoja na vyuo. Hospitali yakiuka utaratibu wa manunuzi ya vifaa tiba kunusuru wagonjwa. Uongozi wa hospitali ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu imekiuka agizo la serikali la manunuzi ya dawa na vifaa tiba kutoka bohari kuu ya dawa na kurudi kwa wazabuni kwa kile walichodai ni kunusuru maisha ya wagonjwa wanaotibiwa hospitalini hapo. Na pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Ukurasa wa 4 habari inasema CCM yamteua Ngalawa kuwania ubunge Ludewa. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa chini ya mwenyekiti wa chama hicho Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete jana imepitisha jina la Deogratias Ngalawa kwa mgombea ubunge jimbo la Ludewa mkoani Njombe. Na pia kuna habari inasema majigambo ya TRA kufikia malengo ya kodi hayana tija. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira. Inasema mamlaka ya mapato Tanzania TRA imetakiwa kutobweteka na kufikia malengo iliyojiwekea, badala yake itafakari kwa namna gani mapato inayokusanya yameweza kufuta kero mbalimbali za huduma za kijamii nchini. Ni katika gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo limeandika kiwewe vigogo wazidi kuhaha kuweka mambo sawa, Umoja wa Ulaya wampa masharti Magufuli. Na pia kuna habari nyingine inasema serikali kufunga maduka ya dawa, ni habari ambayo nimekusomea katika magazeti yaliyopita. Lakini habari nyingine inasema mwekezaji ajigeuza IGP. Wananchi wa kijiji cha Lugwadu na Magodani vilivyo Mkuranga mkoani Pwani wamemlalamikia mwekezaji aliyepo eneo hilo kwa kumuita ni Inspekta Jenerali wa Polisi IGP mpya, kwani amekuwa akiwatumia polisi mkoani humo kuwanyanyasa.